Jumatano nyingine na kukaribisha katika Mzuka Jackpot, na leo hii kama unavyojua, kama kawaida, kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, basi kaa mkao wa kula, kwa sababu inaweza leo simu ikaita kwa upande wako. Unajua uzuri wa Tatu Mzuka ni kwamba kila ukishiriki kucheza Tatu Mzuka unayo nafasi ya kushinda, kwa sababu nafasi za ushindi ziko 4. Unaweza ukajishindia kila baada ya dakika 5, unaweza ukashinda kwenye ile Mzuka Daily ambayo jackpot yake inachezeshwa saa 2 usiku, lakini pia vile vile kuna jackpot kubwa ya kama leo Jumatano na nyingine ni ya Jumamosi. Kama kawaida hapo unakuwa unashinda kwa shilingi 1000 yako tu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua simu yako ya mkononi na kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Hakikisha tu kwenye simu yako una buku. Na uzuri ni kwamba unaweza ukashiriki kupitia mtandao wa Yas, Vodacom, Airtel ama Halotel. Nafasi ni yako. Ni wewe tu kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye uweze kuibuka kuwa mshindi. Uzuri ndio huo. Na nikukumbushe tu namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba kama kawaida unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi unaweka buku, mambo mengine mazuri yanakuwa yanaendelea. Sasa kabla hatujaendelea leo hii kuja kumjua mshindi ni nani Jumatano hii ya leo, naomba kwanza tumuone mshindi wa wiki iliyopita.
Kwa mara ya kwanza niona kuna mtu alishinda. Alikuwa anacheza akashinda. Mimi nilikuwa sielewagi kabisa yani. Akiniambia cheza, naambia ah bwana mimi sitakuliwa. Nikavutiwa, kuna siku naye akashinda shilingi 5,000. Akaniambia nimeshinda kweli. Dakika sasa 5,000 nyingi. Nikaanza kushinda kipindi hiko 500 500. Mimi nilikuwa najua iko siku nitashinda kwa sababu naona kila siku watu wanashinda. Na nawaangalia kwenye TV wanapewa zawadi zao. Siku napigwa simu nilikuwa hapo nimekaa sebuleni. Nilikuwa na mdogo wangu huyu hapa. Alipopiga tu simu akasema unashiriki Tatu Mzuka? Hata hajaniambia kama nimeshinda. We nilifurahi. Si najua nishashinda. Unajua ushaambiwa umeshinda. Hujajua zawadi gani, unajua nitashinda. Hata kama ni hela 500,000 lakini nimeshinda lakini. Yaani mimi nilifurahi mpaka hata alivyorudi mume wangu jioni nikamwambia umesikia wewe ulikuwa, kwa sababu alikuwa ananisema sana. Nikamwambia nimeshinda leo, ananiambia waongo hao, matapeli hao. Nikamwambia nimeshinda. Yaani mimi hata kama akiniambia ni waongo mimi naambia nimeshinda. Tutaona kama utapata hizo za kwa kumthibitishia siku nilipopiga simu wakanitumia hela yangu nusu. Nikamwambia, nikampigia kabla hajarudi nyumbani. Nikamwambia nimeshatumiwa hela mpaka dakika hii. Muongo, nikamwambia nimetumiwa, nikamforwardia message. Natumia kwa kuangalia kama sound bar, mimi napenda sana nyimbo za Injili. Kwa hiyo nitakuwa napiga muziki wa maana. TV natumia. Nitakuwa naangalia. Tena nilokuwa nayo nenda kuitoa kabisa naiweka leo leo hii. 500,000 yangu ambayo nimeshinda kwanza 300,000 nilishaitumia. Nusu nililipa ada, nyingine nikaitumia.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Na huyo ndio mshindi wetu wa wiki iliyopita, Bibi Lucy, ambapo kama unaona kwa shilingi 1000 tu ameweza kupata ushindi wake na ameibuka kuwa mshindi.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii Jumatano, namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 059. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba CFEDCF.
Halo.
Halo, mambo?
Poa.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Unasema?
Naitwa Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Miriam Fabiani.
Miriam, uko wapi?
Nipo Kinyerezi.
Okay, habari za Kinyerezi?
Salama tu Dagea.
Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Yaani nimeshiriki sijui mara ngapi, hata hivi na miezi 6 sijawahi kupata hata buku.
Tangu umeanza kushiriki ni miezi 6.
Inafika miezi 6 sasa hivi.
Na hujawahi kushinda?
Yaani nikishinda sana ni buku.
Jamani Miriam, basi leo Miriam ndo siku yako ya bahati.
Leo?
Ehe, leo hii bwana Miriam umejishindia TV mpya kabisa. Umejishindia sabufa, mziki mnene.
Kwa hiyo nishiriki leo naweza nikashinda?
Ndo nakwambia tayari ushashinda hapa, nakutajia vitu vyako ulivyoshinda.
Nimeshinda? Hey! Nimeshinda nini?
Umeshinda TV mpya,
Halafu
umeshinda mziki mnene sabufa, umeshinda na shilingi 500,000.
500,000. Dagea. Usiniambie, nazipataje?
Habari ndio hiyo, umeshinda Miriam.
Dagea, hata siamini wewe.
Kweli kabisa.
Aya, navipataje?
Nitakupigia tena simu Miriam nikwambie namna ambavyo utapata vitu vyako, ehe, lakini umeshashinda.
Usiniambie Dagea, asante.
Haya Miriam, wewe umeolewa?
Be,
Una ndoa, una familia, una mume na watoto?
kusikii vizuri.
Nasema hivi, una familia?
Nina wadogo zangu wawili na shangazi yangu.
Haujaolewa?
Nina mchumba.
Haya, hongera sana.
Mchumba mwenyewe haeleweki. Asante.
Haya, basi nitakupigia simu tena.
Dagea, asante.
Haya bwana. Umeona hata wewe vile vile unaweza ukashinda kama Miriam ambavyo ameshinda wa Kinyerezi. Leo hii ameondoka na TV yake flat screen mpya, Smart TV, lakini pia vile vile sabufa, mziki mnene, bila kusahau ana shilingi 500,000 cash ambayo ameipata kupitia hapa Tatu Mzuka. Hata wewe vile vile unaweza ukawa ni mshindi. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki tu. Yaani popote pale ulipo, kama una shilingi 1000 kwenye simu yako kama una 1000 kwenye simu yako ya mkononi, unachotakiwa kufanya unaingia pale kwenye menu yako ya malipo pale, unabonyeza zako mwenye nyota 150 nyota, kama ni 00, kama ni 01, kama vyovyote vile ambavyo unafanya. Baada ya hapo utaenda pale sehemu ambayo inakutaka ulipe bill. Kama unatumia mtandao wa Yas utaenda namba 4. Ukifika pale namba 4 utaona tu kuna pahala pamekwambia ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni unayotakiwa kuingiza ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi kama kawaida unaweka shilingi 1000. Baada ya hapo unakaa unayasikilizia maushindi yako kutoka Tatu Mzuka. Kwanza nikukumbushe, ukiachilia mbali ushindi mara 4 kupitia Tatu Mzuka, ule wa kila baada ya dakika 5 unashinda 200,000 mpaka milioni 6, lakini pia kila siku Mzuka Daily inatoka milioni 2, jackpot kubwa ya Jumatano kama leo ambapo unashinda bidhaa zaidi ya moja pamoja na pesa taslim. Jumamosi unakuwa unajishindia mitaji ya biashara, boda boda na mamilioni ya pesa yanakuwa yanatoka hapo. Lakini kila mwisho wa mwezi kunakuwa kuna shilingi milioni 10 inatoka kwa Mtanzania mmoja. Milioni 10 inakuwa inatoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, pamoja na kwamba ukiwa unatafuta ushindi huu wa kushinda wa mara 4, lakini kaa ukijua kwamba unao ushindi wa milioni 10. Na kila unaposhiriki namba yako inaenda inaingizwa kwenye kutaka kushinda milioni 10. Na hiyo bosi ameahidi kila inapofika mwisho wa mwezi Mtanzania mmoja anaondoka na milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Kwa hiyo kikubwa, shiriki mara nyingi, shiriki uwezavyo uweze kuibuka kuwa mshindi kama wengine ambavyo wanakuwa wanashinda. Hata wewe unaweza kushinda sana tu kwa shilingi 1000 yako. Cheza nayo Tatu Mzuka, mambo yanaweza yakawa mazuri kwa upande wako. Lakini nikiwa naondoka hapa kama kawaida, angalia mshindi mwingine ambaye vile vile kashiriki kucheza na ameibuka mshindi.
Mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo, nauza viungo vya chai, napika chapati. Mimi nimeanza kucheza tangia mwaka jana. Siku ambayo nilipigiwa simu nilikaa hapa, nilikaa mlangoni kwangu, nilikuwa siku hiyo nimekaa tu. Lakini baada ya simu kuingia, mimi nikajua labda kuna matapeli wananidanganya, lakini baada ya kupokea simu ya pili nikajua kama ni kweli, nikawa sijaamini sana. Simu ya tatu nikawa nimeongea na yule mtu wa mwisho, nikawa pale ndio nikaamini kwamba ni kweli, kwamba hawa watu ni kweli sio uongo, na nikapewa maelekezo yote. Wa kwanza hata familia yangu ilikuwa inanikatisha tamaa, anasema hawa ni matapeli, unapoteza tu hela yako bure, unacheza bure, unaliwa, 1000 moja zako zinaenda. Lakini mimi nilikuwa sikukata tamaa, nikiwa na 1000 naweka nacheza, nikiwa siku sina sichezi, siku nikipata kama kesho yake labda ninayo nacheza. 500,000 nimeingiza kwenye msingi wangu wa biashara, viungo vya chai na nyingineyo nimeingiza kwenye mambo yangu madogo madogo ya familia yangu. TV na redio nitazitumia mundani kwa ajili ya TV kwa ajili ya kuangalia mimi na familia yangu, na redio kwa ajili ya kusikiliza mimi na familia yangu. Nitazitumia mundani vitu vyangu vyote ambavyo nimeletewa.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.